Libarikiwe neno hili la uzima wa rohoni, pembe zote za nchi na duniani kote, likaoteshe mizizi ya uzima wa rohoni. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani. Libarikiwe neno hili la uzima wa rohoni, pembe zote za nchi na duniani kote, likaoteshe mizizi ya uzima wa rohoni. Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
Bado gizani,
Neno hili liponye nafsi zote zilizo bado gizani.
usiwe wagumu tena, usikie, usiwe wagumu ndugu zangu. Malaika wengi hata leo kutambua.
Kabla ya sisi kuwepo, ninasema ili nawe ujue, waliishi malaika wengi, ndugu yangu, hata leo kutambua. Hao walikuwa wakiabudu na kumsujudia Muumba, lakini utukufu wa Mungu hawakuutambua. Wakaangushwa kuzimu wale walioasi pamoja na Lusifa. Huko wanalia wakingojea hukumu yao.
Kuwepo na wewe ujue, waliishi malaika wengi hata leo kutambua, wakiabudu kumsujudia Muumba, lakini utukufu wa Mungu hawakuutambua.
Kabla ya sisi kuwepo, ninasema ili nawe ujue, waliishi malaika wengi, ndugu hata leo
Ili nawe Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namshukuru Mungu aliyetupa nafasi leo. Tupo siku yetu ya 11 katika siku 15 za maombi yetu. Mungu awabariki ndugu zangu wote ambao mmefunga kuanzia siku yetu ile ya kwanza mpaka sasa, na wale wengine ambao mmeendelea kuingilia kati na Bwana amewapa nafasi ya kufunga, wote Mungu awabariki katika jina la Yesu aliye hai. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea na maombi yetu ya siku 15 ya ombeni ili msiingie majaribuni. Moja ya changamoto kubwa ambayo tunaendelea kuipitia siku za leo, watu wengi wanatamani kuyaona matokeo yasiyosumbukiwa. Wanatamani kuyaona majibu wasioyahangaikia. Wanatamani kuyaishi maisha wasioyatengeneza. Ninamaanisha nini kusema hivyo? Mtu anasema niombe tu alafu Mungu atafanya. Mtu anasema niombe tu Mungu ataleta. Wakati kuna sehemu Mungu anatamani na wewe uhusike kufanya. Na ndio maana tunapata muda wa kufundishana. Mtu mmoja aliniuliza swali akisema, mtumishi, mbona tunatumia muda mrefu kujifunza kuliko kuomba? Nikamwambia kwa Yesu Kuomba ni muda mfupi sana kwa Yesu. Kuomba ni muda mfupi sana. Yesu alisema msiwe kama Mafarisayo wanafiki wanaosali sala ndefu ili watu wawasikie. Wanataka kuonyesha kwamba Mungu ni mgumu sana kujibu. Lakini Mungu anajaribu kutuonyesha kwamba anatamani kusikia maombi ya watu wanaojua wanaomba nini. Na ndiyo maana kabla sijakuongoza kuomba, napata muda wa kutosha kujielimisha, kukufundisha, ili unapokwenda kuomba ukaombe kwa kiwango ambacho Mungu ataona unajua unachoomba. Mungu akupe neema ndugu yangu, upate kuelewa mifumo hii ambayo naitumia kuongoza maombi haya. Kama Bwana hajakupa neema, basi akupe neema upate kuelewa kwa nini naongoza maombi haya kwa mfumo huu. Wengine walitamani tukifika tu hapa tunaanza kuomba kwa jina la Yesu tusiingie majaribuni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndivyo watu wengine walifikiria hivyo. Lakini napata muda mwingi wa kusema na wewe na mpata muda wa kuomba, na ninaamini maombi yetu Mungu anayasikia, na ninaamini yanaweza kuwa na ushawishi mkubwa wa Mungu kufanya kama vile unavyoomba, kwa sababu umeomba katika ufahamu, haujaomba kama mjinga. Mungu atupe neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaendelea na maombi yetu, na nilikwambia kwamba hizo siku tatu za Pasaka tutakuwa tunaomba live, tutakuwa tunaingia live kwenye ibada na kuomba live. Kwa hiyo Mungu akupe neema ushiriki kwa jina la Yesu aliye hai. Na siku ya mwisho Jumapili patakuwa na ibada ya meza ya Bwana. Mungu akupe neema popote pale ulipo, unaweza ukashiriki, maana hiyo ni ibada ya kukumbuka tu kwa habari ya kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu. Mungu akupe neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo nitamani tuzungumze kwa vitu baadhi ambavyo Mungu ametujalia neema kuvijua. Kuna mambo ambayo Mungu ametujalia neema kuyajua, na ndiyo ambayo nilikuwa natamani kuzungumza na wewe wakati huu katika jina la Yesu aliye hai. Kwa habari ya majaribu tena, nilikwambia majaribu ni kama mtego ambao ukija kwenye maisha yako, mwisho wa siku unaweza kukuingiza kwenye heshima au kukuingiza kwenye aibu, kwenye ushindi au kushindwa, kwenye faida au athara. Ndio maana kwenye mahali fulani kwenye Biblia maandiko yanasema mfurahi mnapoingia kwenye majaribu, lakini kwa sababu mkishinda. Mkishindwa, furaha ya majaribu hautaiona kwenye maisha yako. Sasa natamani kuongea vyanzo vya majaribu kwenye maisha yetu. Mwanzo nilisema wakati naanza maombi haya, kuna vyanzo mbalimbali ambavyo vinaweza vikawa sababu kubwa sana ya sisi kuingia kwenye majaribu mbalimbali. Kwa unaweza ukawa unamuomba Mungu, Mungu ninaomba nisiingie majaribuni, lakini wewe na wewe ni mlango, na wewe ni sababu ya wewe kuingia kwenye majaribu. Na ndilo ambalo natamani leo tulizungumze katika jina la Yesu, yale maeneo ambayo unaweza ukawa sababu ya kuingia kwenye majaribu. Tutasoma maneno ya Mungu hapa, Timotheo wa pili 2 mstari wa 26. Naweza nikaanzia mstari wa 25. Anasema, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mitego wa Ibilisi, ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Wapate kutoka kwenye mtego wa Ibilisi. Lakini pale juu anasema waifahamu kweli. Kwa hiyo kuna jambo kubwa sana kwenye swala la ufahamu, hata majuzi niliongea, ambalo linaweza kukusaidia sana kuepuka majaribu mengi kwenye maisha yako. Lakini hapa chini kuna kauli kubwa ameiongea kwa habari ya mtego wa Ibilisi.
ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Unapoona watu wengi wameingizwa kwenye majaribu, kuna mitego mingi ambayo shetani huwa anaitega kwenye maisha yetu, ambayo inaweza kuwa sababu kabisa ya sisi kuingia kwenye matatizo au kwenye majaribu mbalimbali. Naomba Mungu akupe neema upate kuelewa katika jina la Yesu. Tunapozungumzia kwa habari ya mitego, tunazungumzia kwa habari ya mambo ambayo shetani ameyatengeneza, ambayo anajua ukiingia atayatumia kama sababu ya wewe kuingia kwenye majaribu fulani, kwenye matatizo fulani. Mungu akupe neema upate kuyaelewa haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukisoma neno ya Mungu utagundua shetani anatumia mbinu nyingi sana kutuweza. Kuna maeneo fulani ambayo anajua kupitia maeneo haya naweza kuwaingiza hawa watu kwenye matatizo. Hasa eneo la kwanza ambalo ni kubwa sana shetani analitumia kutuingiza kwenye majaribu mbalimbali, vinywa vyetu. Kama vile maneno ya Mungu yanavyosema, ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kina madhara makubwa sana na kinaweza kuleta matokeo makubwa sana. Anatuambia kwamba kwa maneno yetu tutahesabiwa haki na kwa maneno yetu tutahukumiwa. Shetani anajua sana kwamba kwenye midomo yetu yako mambo yanaweza kusababisha baraka na yako mambo yanaweza kusababisha laana. Naendelea. Na ndio maana Bwana wetu Yesu kwa kulijua hilo alitufundisha akatuambia maneno yetu yawe ndio ndio, hapana hapana, ila mengine yote yametoka kwa yule mwovu. Yamekuja kufanya nini? Yamekuja kutuingiza kwenye matatizo, yamekuja kutuingiza kwenye majaribu. Shetani anaweza kutumia mdomo wako mwenyewe kukuingiza kwenye majaribu, kukuingiza kwenye matatizo. Labda niongee mifano baadhi ya kibinadamu kabisa kabla sijakwenda mifano ya kwenye neno la Mungu. Umewahi kuona kwenye maisha kuna mambo ulikuwa unaongea na rafiki yako au ulikuwa unaongea na mtu yeyote mkiwa wenyewe peke yenu, yamkini wawili tu, ama yawe ya kweli ama yawe ya uongo. Mwisho wa siku yule mtu akaenda kusema sehemu. Alipoenda kusema huko alikoenda kusema, siku ulipoitwa wewe, yule mtu akawa anatoa ushuhuda, anasema huyu aliniambia, huyu alisema. Yamkini kweli ulisema ya ukweli au ya uongo, lakini unaona huyu mtu anakazana kusema alisema. Yamkini ulikuwa unaongea kama utani, ulikuwa unaongea kama kawaida, lakini kuna mtu amesikia yamemkasirisha. Sasa watu wengi tunafikiri maneno yanatukasirisha sisi kwa sisi. Mimi nimeona kwenye maisha mara nyingi kuna urafiki mwingi umekufa kwa sababu ya maneno yetu. Inawezekana rafiki yako akasikia kwamba huyu mtu alikuwa anaongea hivi, na rafiki yako akajisikia vibaya na mkagombana mkawa maadui kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno tu. Nakumbuka siku moja zamani kidogo, nilikuwa naongea na simu na mtu mmoja. Huyo mtu alikuwa msumbufu sana. Alikuwa na tabia ya kupiga simu mara kwa mara, afu anaongea vitu vingi sana. Sasa kwenye ile hali ya kuendelea kusumbuana kwamba anakupigia simu na anakuletea stori nyingi nyingi mbalimbali, siku moja akanipigia simu akaniongelesha. Sasa alipomaliza kuongea nikawa najua tumeshamaliza, nikawa nimekata simu nikijua simu imekatika, kumbe haijakatika. Nikamwambia mtu nilikuwa nimekaa naye karibu, huyu rafiki yangu ni msumbufu sana. Akasikia kwa sababu simu haijakatika. Unajua watu wengi wanapenda kushuhudia mambo ambayo mema yamewakuta, mabaya ambayo yamewakuta hawapendi kushuhudia kwa sababu hawataki kuonekana ni wadhaifu. Lakini mimi nawaambia kitu ambacho kilinitokea.
Nikasema huyu mtu ni msumbufu sana, kumbe anasikia. Baadaye akakata simu akanipigia, kumbe unanisema, kumbe unafanya hivi, kumbe unafanya hivi. Ikawa vita na ukawa ni uadui kabisa wa miaka karibu 5. Ananizungumza kwa watu vibaya, anatunga maneno, anaongea na mengine ambayo mimi siyajui, na kwa sababu alikuwa rafiki yangu, watu walikuwa wanamwamini. Lakini ugomvi wangu mimi na yeye ulianzia wapi? Mimi niliongea kama kawaida kwamba huyu mtu ni msumbufu, na sikumtaja hata kwa jina kwa huyo rafiki yangu. Niliongea tu kwamba huyu mtu ni msumbufu. Lakini alipoyasikia maneno yakamghadhabisha, yakamuuzi. Ndiyo maana kwenye dunia ya kawaida huwa tunaona maneno ni kitu cha kawaida sana. Tunaweza tukaongea lolote, tunaweza tukaposti chochote mtandaoni, lakini ukifuatilia katika mfumo wa mahakama, kama wewe huwa unaenda mahakamani, unaweza kunisaidia kuwa shahidi kwamba inapotokea kuna kesi yoyote, hata umekamatwa na polisi au umeshikiliwa na polisi, wanakuambia unapotaka kuongea chochote, ujue chochote unachokiongea kuanzia sasa kinaweza kukuleta kwenye hatia yoyote ile. Kwa hiyo wanakushauri mapema kabisa polisi kwamba kuanzia muda huu lolote utakaloliongea linaweza likawa sababu ya kukuweka hatiani. Lakini swali la msingi linakuja, je, maneno ambayo tunahukumiwa ni yale tu ambayo polisi wamesikia? Ni yale tu ambayo hakimu amesikia? Je, yale maneno ambayo tunayaongea tukiwa barabarani, tukiwa kwenye maisha ya kawaida, tukiwa kwenye simu, hayawezi kutufanya tuhukumiwe? Yanaweza, ila kwa sababu yanakuwaga hayana ushahidi, ndio maana huwa hayafuatiliwi sana. Lakini yale maneno ambayo utayaongea mbele ya polisi au utayaongea mbele ya mahakama yanawekewa rekodi, kwa hiyo yana uwezo wa kuja kukuhukumu. Na ndio maana hata ukiongea kwenye simu na mtu ukawa unamtukana ukamsema vibaya, wakienda kuchukua taarifa, mara nyingi polisi wakimkamata mtu wanachukua simu zake ili waangalie taarifa zake. Wakienda kuangalia taarifa, polisi wakienda kuangalia taarifa kwenye simu, watakapokuta kuna maneno ulikuwa unayaongea, utaanza kuhukumiwa, japokuwa hayo maneno ulipokuwa unayaongea hukukamatwa. Kwa nini? Kwa sababu wahusika wa kuyasikia. Kwa hiyo kibinadamu tumeona kuongea ni kitu cha kawaida sana, tunaongea lolote, lakini hatujui kwamba midomo yetu inaweza kuwa sababu kubwa sana ya sisi kuishi maisha mazuri, na yanaweza kuwa sababu kubwa sana ya sisi kuishi maisha mabaya. Ikiwa kibinadamu tu unaweza ukamkwaza mtu kwa unavyoongea, ikiwa kibinadamu unaweza ukashtakiwa mahakamani kwa vile unavyoongea, basi ujue hiyo ni dalili ya kwamba hata ulimwengu wa roho maneno yote unayoongea yanaweza kuwa sababu ya wewe kwenda mahali pazuri au wewe kwenda mahali pabaya. Ndio maana Bwana wetu Yesu alitoa ushauri, maneno yenu yawe ndio au hapana. Hata kama moyo wako unajisikia kuongea sana, jaribu kutumia hekima. Siku moja mtu mmoja aliniuliza maswali, hivi kwa nini Bwana wetu Yesu alipokamatwa hakuongea neno? Alijua kwamba muda wowote ambao mwanadamu anakuwa amefurahi sana anaweza akaongea vibaya, na muda wowote ambao mwanadamu amefadhaika sana au ameumia sana anaweza akaongea vibaya. Kwa hiyo Yesu alipokuwa amenyamaza kimya, alikuwa anatuonyesha kwamba ukiwa kwenye mazingira kama haya, jaribu kunyamaza, kwa sababu unaweza ukaongea jambo ukidhani linakuokoa likakuongezea matatizo juu ya matatizo. Nimewaona wanawake ambao wamepigwa na waume zao kiasi cha kufa, sio kwa sababu wamekosea, ila kwa sababu ya mdomo. Nimewaona watu ambao wamefukuzwa kazi, sio kwa sababu hawafanyi kazi vizuri, ila kwa sababu ya mdomo. Nimewaona watu ambao wamegombana ndugu zao na rafiki zao kwa sababu ya mdomo. Nimeziona familia zimegawanyika, baba na mama na wadogo hawaongei kwa sababu ya mdomo. Nimewaona watu wakifa kwa sababu ya mdomo. Nataka nikuambie, inawezekana usione matokeo ya mdomo kwa kuwa huwa unaongea huoni madhara yake, lakini kuna madhara mengi yanayoendelea kwenye maisha yako kwa mambo unayoyaongea bila wewe kujua, lakini sio kwamba hakuna madhara, yapo. Hasa haya ni madhara ya ulimwengu wa mwili. Lakini ukisoma Biblia kwenye ulimwengu wa roho, Biblia haituambii maneno mawili tu ndio utakayohesabiwa haki na kuhukumiwa. Anasema kila neno atakalolinena mtu katika dunia hii litatolewa hesabu.
Useme kwa nini ulisema. Kwa hiyo hata kama wewe unaona kawaida, lakini uelewe ulimwengu wa roho unarekodi kila taarifa zako za mambo unayoyaongea, na mwisho wa siku wanachukua hukumu ya kuamua kwa nini ulisema ulichokisema. Ndiyo maana nikuambie ndugu zangu, wako watu leo tunaishi maisha ya kimasikini kwa sababu ya maneno yetu. Kuna mahali tuliongea mbingu zikachukia. Kuna mahali tuliongea kuzimu ikapata cha kusema mbele za Mungu. Kuna mahali tuliongea kuna mambo yakaanza kutusogelea kwenye maisha yetu. Wewe unaona kama uliongea kawaida, lakini moja kwa moja ulimwengu wa roho kuna sehemu umejiingiza kwa maneno yako. Kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa. Mungu akupe neema popote pale ulipo katika jina la Yesu. Auongoze ulimi wako, aongoze kinywa chako, kikupeleke katika haki, kupeleke katika matokeo mema katika jina la Yesu. Andika kwa imani, Mungu kiongoze kinywa changu. Andika kwa imani, Mungu uongoze ulimi wangu. Andika kwa imani, Mungu uongoze mdomo wangu. Huu mdomo umewaingiza watu kwenye matatizo mengi sana. Ndio maana maandiko anasema mpumbavu akinyamaza kimya kwake inahesabiwa kuwa hekima. Kwamba hata kama mtu ni mpumbavu akifunga mdomo anaweza akaonekana ni mtu wa maana sana. Lakini mtu wa maana akiwa anaongea ongea anaweza akaonekana ni mpumbavu sana. Mungu akupe neema uelewe kwamba katika ulimwengu wa mwili tunaweza tukaleta matatizo mengi kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma kwa sababu ya midomo. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ndio mbaya zaidi. Yako maneno watu tunayaongea kama kawaida kabisa. Ndio maana maandiko alituonya tusiape. Yanajua kuapa ni moja ya mfumo wa maneno ya kuahidi, lakini ujue ulimwengu wa roho utakuwa responsible. Nilikuwa nawaambia vijana siku moja kwamba unajua kwa nini wakati huu tupo kwenye laana mbalimbali? Kwa sababu huwa tunajiongelea tu. Unamkuta binti ukamwona ni mzuri na akakushawishi moyoni, unamwambia bwana, mimi nakupenda, nataka nikuoe. Binti anakuambia mimi nina mapungufu haya, na unasema mimi niko tayari, nitasimama na wewe. Hauelewi kwamba ulimwengu wa roho utayasikia yale maneno, na kuna sehemu ulimwengu wa roho utakuhesabia hatia kwa yale maneno ambayo umeyaongea. Swali la msingi linakuja, tangu umeanza kutafuta mahusiano, ni wanaume wangapi umewadanganya? Ni wanawake wangapi umewadanganya? Na ulimwengu wa roho umeshachukua jukumu la kukufuatilia. Wewe uliongea kama story, uliongea ili upate unachotaka kukipata. Ulitamani kupata fedha kwa huyo mwanaume ukamdanganya. Ulitamani kumpata huyo msichana ukamdanganya. Lakini unajuaje ulimwengu wa roho mpaka leo upo nyuma yako, unakufuatilia kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, kwenye huduma yako, kwenye malengo yako, kwa maneno yako uliokuwa unayaongea tu. Bwana akupe neema katika jina la Yesu, akufungue ufahamu na akili. Majaribu yote uliyoyaingia kwa sababu ya mdomo wako, rehema za Mungu ziwe juu yako. Andika kwa imani hapo, rehema za Mungu ziwe juu yangu. Huwa tunaongea tu, huwa tunasema tu. Mimi nimeona leo hata ukienda kwenye harusi utacheka. Utakuta tu mwanaume anaambiwa sema kwenye shida na raha, anasema kwenye shida na raha, kwenye ziki, kwenye ziki, kwenye amani, kwenye amani. Na mwanamke anaambiwa sema, anasema. Anaona kama ni story tu. Anasahau ulimwengu wa roho unaandika yale mambo unayo promise. Na ndio maana watu wa zamani walikuwa na hekima kubwa sana. Moja ya kitu ambacho walikuwa wanakikwepa, walikuwa wanakwepa kuahidi kama wanajua hawawezi kutimiza wanachokiahidi. Kizazi cha leo kimeona ahadi ni jambo la kawaida kabisa. Kizazi cha leo kimeona promise ni kitu cha kawaida kabisa. Ndio maana ukiwaangalia viongozi wetu wa serikali wanapokuwa wanapata nyadhifa fulani, wanaletewa kitabu cha dini, waape, watuambie maneno watakayoyafanya, na mwisho wa siku wanaanza kuvunja yale maneno pale pale wanapotoka, kwa sababu akili zao hazijui kwamba yale maneno yana nguvu kiasi gani katika ulimwengu wa roho. Yanaweza kawaendea hadi watoto wako, yanaweza kuendea maisha yako. Leo tumeingia kwenye majaribu mazito ndani ya maisha yetu kwa sababu ya midomo yetu. Leo kuna mtu watoto wake wanapotea, wala hawawezi kurudi nyuma, wameharibika na hawawezi kuokolewa kwa sababu ya maneno aliyokuwa wameyaongea huko alikotoka.
Leo kuna watu kila kazi anayoifanya haifanikiwi. Leo kuna mtu hana amani kwa kila alichokipata kwa sababu ya maneno aliyowahi kuyaongea, lakini yeye hajui. Anatoka kanisa kwa kanisa, mtume kwa mtume, mchungaji kwa mchungaji, bila kujua kwamba yako maneno uliyaongea, ulimwengu wa roho unakufuatilia. Na hakuna akili mbaya kama akili inayokuambia kwamba nitahukumiwa siku za mwisho. Ningekuwa na nafasi ningeyafundisha hayo tena, lakini muda wangu ni mdogo, nitaongea yale ambayo Mungu amenijalia neema kuyaongea wakati huu. Sikia nikwambie, hukumu nyingi za mambo tunayoyaongea na tunayoyafanya huwa zinaanzia katika dunia hii hii, na zinakuja katika sura ambayo kama huna hekima utaona ni jambo lingine jipya limekuja, kumbe ni wewe mwenyewe umelitengeneza kwa midomo yako, umelitengeneza kwa kinywa chako mwenyewe. Bwana akupe neema katika jina la Yesu, akupe neema ya kujua nini cha kusema. Ndio maana Bwana wetu Yesu alisema, mtakapochukuliwa kwenda kwenye mabaraza msiwaze cha kusema, huyo Roho atawasaidia kusema, kwa sababu usipojua jinsi ya kusema kuna uwezekano ukajiingiza kwenye matatizo, ulimwengu wa roho ukakufuatilia nyuma ya pazia. Tunawaona watu ambao walijiingiza kwenye matatizo, tena sio tu kusema mdomoni, wengine hata waliposema tu moyoni likaingia tatizo. Kwani shetani ilikuwaje? Maandiko yanasema huyo mfalme wa Tiro ambaye tunamhesabu kama shetani aliongea tu moyoni, nitapandisha kiti changu juu, nitakuwa sawa kama aliyeumba. Alipoyaongea hayo maneno moyoni yakamuingiza kwenye hatia. Hivi unafahamu Nebukadreza kilichomfanya apoteze ufalme ni nini? Alikuwa haongei na mtu, alipanda juu ya majengo yake ambayo ameyajenga mazuri, akaanza kusema nani kama mimi? Yote haya nimeyajenga mimi. Alikuwa anajiongelea tu mwenyewe, lakini mbingu zikashuka, hazikusubiri kwanza afe, zikasema wewe utakwenda porini ukakae na wanyama kama mnyama wa kawaida, ili utakapojua kwamba hayo uliyoyafanya ni Mungu alikuwezesha. Hivi unajua ni wangapi wamepoteza mali walipokuwa wanajiongelea tu kwa maneno ya kawaida, wakifikiri wanapiga stori, kumbe wamejiingiza kwenye mashimo. Wangapi leo ambao wamepoteza watoto wao, walikuwa wanaongea kama stori, kumbe wamejiingiza kwenye mashimo. Wangapi wamepoteza kazi, walikuwa wanaongea kama stori, kumbe wamejiingiza kwenye mashimo. Neema ya Bwana ikufungue akili na ufahamu, uelewe yale uliokuwa unayaongea yamkini yanakufuatilia nyuma ya pazia. Uliwekewa mtego ukanaswa na umekamatika, lakini leo rehema za Mungu kwenye maombi haya zikuokoe katika jina la Yesu, zikubadilishie mtazamo katika jina la Yesu, zikubadilishie your future katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iliyopita akili za mwanadamu ikuokoe na ikusaidie in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Leko shikataraba sakata. Sikia nikuambie vizuri, mpaka Mungu ameniruhusu nije niongee na wewe. Wako watu Mungu anataka kuwasaidia. Ninaomba nenda kashare ujumbe huu na watoto wako, wasije wakajiingiza kwenye moto mzito kwa sababu ya maneno yao. Nenda kashare ujumbe huu na mume wako, wasije wakajiingiza kwenye matatizo mazito kwa sababu ya midomo yao. Nenda kashare ujumbe huu na watu unaowapenda, waonyeshe jinsi ambavyo wanaweza wakaongea mambo kama kawaida na maisha yao yakaharibiwa, hatima zao zikaharibiwa, vizazi vyao vikaharibiwa. Nebukadreza alikuwa anajiongelea, wala hakutangaza mkutano. Alikuwa anaongea tu mwenyewe peke yake, anakagua vitu vyake, anajiongelea. Maandiko anasema akaambiwa atakwenda porini akale majani kama mnyama kwa sababu ya kauli zake. Yuko tajiri mmoja, maandiko anasema alilima akajenga maghala makubwa ya kuweka mazao yake, na alipomaliza kulima akapata mavuno mengi, akajaza kwenye maghala. Kauli ya mwisho alisema hivi, hasa ngoja nile ni furahi. Aliposema ngoja nile ni furahi, sauti katoka mbinguni ikasema, wewe ni mpumbavu, leo hii roho yako inabidi ichukuliwe kwa sababu umeongea kama kila kitu ni cha kwako. Sikia nikwambie ndugu yangu, kuna mahali ulipata hela ukaongea vibaya, kuna mahali ulipata mwanamke mzuri ukaongea vibaya, kuna mahali mwanao alifanya vizuri ukaongea vibaya, kuna mahali ulipata ndoa nzuri ukaongea vibaya, kuna mahali ulipata heshima ukaongea vibaya, kuna mahali Bwana alikupa kipawa kizuri ukaongea vibaya. Leo Umeingia kwenye hatia, leo umeingia kwenye moto, leo umeingia kwenye shida na akili yako haijagundua, moyo wako haujagundua. Leo Mungu amenituma katika uwezo wa Roho Mtakatifu nije nikukumbushe unapitia magonjwa na shida na tabu na hali zote unazozipitia kwa sababu kuna maneno uliyaongea. Leo neema ya Mungu ikurehemu, leo neema ya Mungu ikuokoe, leo neema ya Mungu ikusaidie. Kama unanielewa andika Mungu anisaidie. Ah, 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 Mungu anisaidie. Anisaidie. Andika kadri unavyoweza, akusaidie tena na tena na tena, usipotee kama Nebukadreza. Maandiko anasema siku nyingine mfalme Herode baada ya kufanya kila aina ya ubaya na mwisho siku akamuua Bwana Yesu, hakuishia hapo, akawakamata wanafunzi, akawafanyia kila anachokitaka. Siku moja akapewa nafasi ya kuhutubia. Yeye alifikia na hutubia tu watu wake, kumbe na mbingu zinamsikiliza, kumbe na malaika wanamsikiliza, kumbe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi naye anamsikiliza. Alipokuwa anahutubia, watu wakaanza kumpigia makofi, watu wakaanza kumsifu, wakasema maneno yako ni kama Mungu. Oh, nani kama wewe? Alipokuwa anaongelewa maneno hayo, baadaye ya kusema jamani, hizi kauli sio za kwangu, msiongee maneno kama haya, haya maneno mumwambie Mungu. Walipokuwa anamwambia alinyamaza kimya, kwa sababu aliitamani ile heshima. Na mwisho wa siku maandiko yanasema Bwana akampiga kwa chanda, kwa sababu alichukua utukufu ambao sio wa kwake. Kuna wakati kwenye maisha yetu sio sisi ambao tumeongea, ila kuna watu wametuponza, walitusifu wakapitiliza. Kuna watu wametuponza, walituinua wamepitiliza. Kuna watu walituponza, walitujazia maneno wakapitiliza, na mwisho wa siku tukaingia kwenye hatia, maana hatukujua huu ni utukufu wa Mungu wala huu utukufu wa mtu. Leo rehema za Bwana ziwe juu yako, usife kwa chanda. Rehema za Mungu ziwe juu yako, usife kwa huo ugonjwa. Maandiko anasema Nebukadreza aliingia kwenda polini kwa sababu ya maneno aliyoyaongea mwenyewe, lakini Herode aliingia kwenye kufa kwa sababu ya maneno ya kusemwa na watu wengine. Biblia inasema kabisa wazi, hata unapouendea mji wowote kufanya biashara, usiseme nitaingia na kufanya hiki na kile na kutoka, kwa sababu huwezi kuyajua ya kesho. Lakini wangapi tunapotoka nyumbani tunajisifu, baadaye nitarudi, hata bila kutumia hekima ya kusema Mungu anisaidie, hata bila kutumia hekima ya kusema Mungu akinirudisha salama, akinirejesha salama. Ni kwa sababu hatujui maneno yetu yanaweza kutuponza. Yuko Mungu anayetulinda akatuacha tuende. Kwa sababu gani? Tulijisifu tutakwenda na kurudi. Anatuambia Yakobo, unapokwenda kwenye mji wote tumia hekima, usiseme nitaingia na kutoka, nitafanya hiki na kupata hiki. Unaweza ukaingia kwenye hatia kwa sababu ya maneno yako. Mtu anaanza kupanga mipango yake ya mwaka, kwenye mipango yake yote hajamtaja Mungu. Nitafanya hiki na hiki na hiki. Ndio Mungu analeta na korona juu ili akuonyeshe. Inabidi upange mipango ukiwa na mimi. Usipange mipango peke yako. Usipange mipango kama mimi sipo. Usipange mipango kama mimi sina uwezo wa kufanya chochote. Umeniingilia kwenye kiwango changu cha maamuzi, lakini hayo yanakuponza kwa sababu ya maneno yako tu. Bwana akupe neema upate funguliwa macho, uelewe kwamba kuna majaribu tunaingia kwa sababu ya vinywa vyetu. Midomo imetuponza. Na ndio maana ukiweza kukizuia kinywa chako, umezuia maisha yako. Ukiweza kuzuia kinywa chako, umeokoa uhai wako. Maandiko yanasema anayeweza kuzuia kinywa chake ameshauokoa na mwili wake wote. Kwa sababu majaribu mengi yanayotupata kwenye miili yetu ni midomo yetu. Tulifurahi kupitiliza tukaongea. Kuna sehemu tuliwaonea watu aibu tukaongea vibaya. Kuna sehemu tulipata tukaona ni nguvu zetu tukajisifu. Mimi ni mpambanaji, najua kutafuta. Huwa nawaangalia watu mara nyingi ambao wamepata, tena wakati mwingine hawajapata hata sana, vichache tu, lakini shetani anainua midomo yao, anawaambia waongee lolote. Siku moja nilimsikia kiongozi mmoja wa nchi akawa anatukuzwa na watu kwa utukufu mkubwa ambao nikiusikia ninauona huu utukufu unamuhusu Mungu moja kwa moja. Nikamwambia mtu aliye jirani na mimi, nikamwambia huyu kiongozi ni mzuri sana, ila hawa wanamuua. Mmoja akaniambia, mtumishi, mbona sikuelewi? Nikamwambia utanielewa baadaye. Angepatikana mtu mwenye hekima, angeenda kumwambia mzee, wakikusifu hivi kamsifu Mungu. Lakini wote waliomshauri pembeni waliishia kumtukuza pamoja na hao watu. Nani kama wewe? Wewe ndio unayetuokoa. Wewe ndio unayetufanyia nini?
Siku moja nakumbuka nilipokuwa bado mdogo mdogo, niliusikia wimbo mmoja ambao ulinifadhaisha sana. Ukawa unamwimba rais wetu wa kwanza wa nchi kwamba kama sio Nyerere na uhuru tungeupata wapi? Kama sio nguvu zako Nyerere na haya maisha tungeyapata wapi? Hawa ni wauaji, wanatuulia viongozi wetu. Na viongozi kwa sababu hawana macho ya kwamba niko tayari kuipoteza heshima mbele za watu ili nimheshimu Mungu. Kwa kuwa tayari wamezoea madaraka na heshima, wananyamaza kimya, wanayaua maisha yao. Mke wako asikuue kwa sababu ya sifa. Washirika wako wasikuue kwa sababu ya sifa. Ndugu jamaa na marafiki wasikuue kwa sababu ya sifa. Waambie bado mimi ni mtu. Waambie mimi ni mwanadamu. Waambie nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Waambie mimi sio Mungu, mimi ni mtu. Nimewahi kuona mambo mengi ya ajabu ambayo yanatokea kwenye maisha kwa sababu tu ya vinywa vyetu. Nakumbuka siku moja nilikuwa na mtu mmoja, tupo kwenye maombi. Wakati tunaomba, nikasikia uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yangu unanisukuma kufanya jambo fulani. Ishara moja kubwa sana ambayo Mungu anijalia neema ya kufanya. Maana moja ya karama ambazo Mungu amenipa ni kufanya ishara. Mungu amenipa neema ya kufanya ishara mbalimbali ambazo binadamu akiziona anaweza kuona huyu sio mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo nikafanya ile ishara tukiwa na yeye. Alipoiona ile ishara akashtuka, akaniuliza, hivi wewe ni mtu kweli? Wewe ni mwanadamu? Hivi wewe asije akawa Mungu amevaa mwili? Nikamwambia hapana, mimi ni mtu mwenzio. Ni mimi na wewe tuko sawa kabisa. Tena wakati mwingine yamkini wewe umenizidi vingi, ila tu ni neema ya Mungu. Alipenda mimi niwe hivi, alinipa tu hii neema. Lakini wangapi ulipofanya ishara, ulipofanya muujiza wowote, ulipotoa tu kapepo kamoja, ukasikia watu wanakutukuza, badala ya kumpelekea Mungu utukufu, ukaona nikimpelekea Mungu utukufu hawataniona mtu wa ajabu, ukaamua kuupokea, ukaharibu huduma yako, ukayaharibu maisha yako. Ulipowasaidia ndugu zako, wadogo zako kwenye familia, dada zako, mama zako, walipoona kwamba wewe ni msaada kwenye maisha yao, wakakuita mkombozi, ukashindwa kusema ni Mungu tu. Ukaona wewe una akili kuliko wadogo zako, ukaona wewe una akili kuliko wazazi wako, ukajiponza, ukajiingiza kwenye matatizo. Mungu akupe neema na rehema, akuokoe kwenye kila mtego wa ibilisi. Maandiko yanasema Yesu alikuwa anajiwa mara kwa mara na Mafarisayo na Masadukayo, wakimjaribu, wakimwekea mitego ili aweze kuongea vibaya, na mwisho wa siku wamnase kwa maneno yake na wamhukumu kwa maneno yake. Shetani usiku na mchana anatembea kwenye kila maeneo ya maisha yetu, atafute kitu cha kutuhukumu pamoja nacho, atafute kitu cha kutuangamiza kupitia hicho kitu. Shetani anatafuta nafasi ya kuitumia ili atuangamize kupitia hicho kitu. Rehema za Mungu na neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akusaidie na akutetee na akuokoe katika jina la Yesu aliye hai. Usinaswe na mitego ya adui. Usinaswe na mitego ya nguvu za giza. Haijalishi ni mdomo wako mwenyewe au mdomo wa mtu mwingine, usikuingize kwenye majaribu. Mwambie Mungu, rehema zako ziwe juu yangu, nisijaribiwe kwa maneno yangu ama kwa maneno ya mtu mwingine aliyenizunguka. Moyo wangu ushuke, moyo wangu uwe mnyenyekevu, nisipotelee kwenye matatizo, nisipotelee kwenye maumivu, nisipotelee kwenye aibu. Rehema zako ziwe juu yangu. Ukiniinua kuliko ndugu zangu, nikuinue wewe Mungu. Ukiniinua kuliko watumishi wenzangu, nikuinue wewe Mungu. Ukiniinua kuliko wafanyakazi wenzangu, nikuinue wewe Mungu. Ukinibariki kuliko watu wengine, nikuinue wewe Mungu. Ukinitukuza kuliko watu wengine, nikuinue wewe Mungu. Ukinishusha kuliko watu wengine, nikuinue wewe Mungu. Ukiniangusha kuliko watu wengine, nikuinue wewe Mungu. Utakaporuhusu kila hali kwenye maisha yangu, nikuinue wewe Mungu.
Bwana akupe rehema zake. Kinywa chako kisikuponze, moyo wako usikuponze. Shetani anafahamu, aliinua kiburi akaingia kwenye vita na Mungu. Hajapenda abaki peke yake, anataka na wewe uingie kwenye huo mtego. Bwana akutoe kwenye mitego ya giza. Bwana akutoe kwenye mitego ya shetani. Bwana akutoe kwenye mitego ya kuzimu. Ukisoma Biblia kuna mtego mmoja ambao ulitegwa na Waisraeli wakauingia. Nilikuambia hapo nyuma, maandiko anasema palikuwa na mfalme anaitwa Baraki. Huyu Baraki alikuwa na taifa analoliongoza ambalo Waisraeli inabidi wapite kwenye taifa lake. Na alikuwa anajua kabisa kwamba hawa watu wanasimamiwa na Mungu. Kwa hiyo akajua kinachowafanya wafanikiwe ni baraka ya Mungu iliyo kwenye maisha yao. Kwa hiyo akaomba, kuna mtu mmoja ambaye anasifiwa, akilitamka jambo linakuwa vile vile. Akaombwa aje kuwalaani. Huyo mtu anaitwa Balaam. Naye akakubali kwenda kuwalaani. Baadaye alipofika kwenye ule mji, aliambiwa na malaika, usiwalaani bali uwabariki, kwa maana huwezi kuwalaani waliobarikiwa. Lakini huyu mtu kwa nini kila jambo lake linatimia? Kwa sababu ni mjanja, anajua njia za Mungu, anajua baraka inakujaje na laana inakujaje. Akamwita mfalme, hawa watu hawawezi kulaaniwa kwa sababu Mungu yuko upande wao. Lakini ukitaka walaaniwe, inabidi kwanza uwagombanishe na Mungu wao. Shetani akishagundua laana haiwezi kukupata, anatafuta njia ya kukugombanisha na Mungu wako. Ufanyeje? Mungu aliwakataza kuchangamana na mataifa. Aliwakataza kuchangamana na mataifa. Hebu andaa sherehe, weka vinywaji ili hawa watu waje kula. Wakishakula na wakalewa, watasahau yale ambayo Mungu aliwaagiza, na mwisho wa siku utawanasa, tutawalaani vibaya. Sikia nikwambie ndugu yangu, shetani ana mitego mingi ametega kwenye maisha yetu ili kutuondolea ile baraka ambayo Mungu ametupatia, kutuondolea ile neema ambayo Mungu ametupatia, kutuondolea ule ushindi ambao Mungu ametupatia. Lakini leo Mungu amekukumbuka wewe, amenituma mimi niseme na wewe, nikuamshe akili kwa zile mali ambazo Mungu amekupa, kwa ile baraka ambayo Mungu amekupa, kwa ile amani ambayo Mungu amekupa, kwa ile afya ambayo Mungu amekupa, ili usiipoteze. Leo Bwana akupe neema, akuepushe na mtego ya giza, akuepushe na mitego ya kuzimu katika jina la Yesu. Hebu omba mbele za Bwana, Mungu akuepushe na mitego ya giza, akuepushe na mitego ya kuzimu katika jina la Yesu. Omba, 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 omba popote pale ulipo, omba, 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 akuepushe na mitego ya giza, akuepushe na mitego ya kuzimu katika jina la Yesu aliye hai. Shetani asikuweze, kuzimu isikuweze, majini asikuweze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akujalie neema, Bwana akuokoe, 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 akuokoe na mitego ya kuzimu, na mitego ya giza, na mitego ya mashetani. Mungu akuokoe. Hebu omba, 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 omba kwa kinywa chako, kwa kinywa chako, omba, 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 omba. Mungu akutetee, akusaidie. Midomo yako isikuponze, midomo ya ndugu zako isikuponze, midomo ya rafiki zako isikuponze. Mungu akuokoe, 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 akuokoe katika jina la Yesu. Akuokoe Mungu wa mbinguni, akuokoe Mungu wa mbinguni, akuokoe kwa rehema zake.
I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray.
Rakapasakatarabashakata boreketemosikatarabashata yeketeposeketelikabaradadada.
If I don't pray, Satan will make mess of me.
Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray.
I pray, I pray, pray, my Father, my Lord, my Jesus, my Jesus, my Jesus.
If I don't pray, Satan will make mess of me.
Mdomo wangu usiniponze, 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 moyo wangu usiniponze.
I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me.
Kwa jina la Yesu, nisiingie kwenye majaribu yaliyopitiliza, nisiingie kwenye aibu Bwana.
If Jesus can pray, if Peter can pray, if Babalola can pray, who am I not to pray?
Rehema zako ziwe juu yangu, neema yako iwe juu yangu. Umenipa neema ya kuomba wakati huu. Mungu uliyejaa mbinguni, mwenye neema iliyojaa, naomba unijalie neema, unijalie neema, unijalie neema.
If Pastor Chris can pray, if P. Daniels can pray, oh, if GUC can pray, who am I not to pray?
Mdomo wangu usiniponze, moyo wangu usiniponze. Kwa kupenda sifa nikaponzeka, kwa kupenda heshima nikaponzeka, kwa kupenda mali nikaponzeka, nikaingia kwenye mtego wa giza, na adui akaharibu maisha yangu, adui akaharibu huduma yangu, akaharibu hatima yangu.
If Oyedepo can pray, if Benson Idahosa can pray, if our fathers can pray, who am I not to pray?
Rehema zako ziwe juu yangu na kusii Baba yangu.
For we cannot pray enough. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray.
Hebu omba, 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 omba. Mashakataraba sakataraba baba yetoroboshitaraba baba sakataraba yaturaba shakataraba sakataraba te pakatakatapa sheketelebo italaba sokotorobo shekete
If I don't pray, Satan will make mess of me. You need to know that every man that is made, he has built on a ritual, and that ritual is called the place of prayer. The
The place of prayer, the place of prayer. You don't need to have a good voice.
Lipateboseketekaparata yantoroboseketerebosakata ikamandoroboshakata paranda kataraboseketelebo indarabasheketelebosekarabasha katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu,
Just go there. Papale, skokapalata, epempele, puma, ipalitakuse, epelekabo, atapabele, ukampele dekabai, ibrata, ibrata, abelia sote, frede pali, ukampele dema, bratatatatai, bratatatatai, akababoa, akababao, ibao, ibao, ibebebebabao, abababababa, ekebebebe, ibo, ibo, ababo, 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 ashatara, ibabo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai, jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa kinywa changu, kwa moyo wangu, kwa mdomo wangu, nisiponzwe, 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 nisiponzwe. Rehema zako ziwe juu yangu, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Even when your strength is failing, you press on again. Pale, pale, atom, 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 pale, kapo, ete pala, scope, pala. When you feel weak, you pray again. Anemo, anemo, atemo, aseme, urieteka fuli, afili kwa, sha, sha.
Itapatapasakatarababa shikarababa rababa kwa jina la Yesu.
When your strength is losing, you enter into the glory.
Rehema zako ziwe juu yangu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
But make sure you don't stop unless Satan will make mess of you. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray.
Mdomo wangu usiniponze, mdomo wangu usiniponze, mdomo wangu usiniponze. Na uombea mdomo wangu, naomba Bwana katika jina la Yesu, kinywa changu kisiniponze, kinywa cha marafiki zangu kisiniponze, rafiki zangu wasiniponze, ndugu zangu wasiniponze, heshima ziniponze.
If I don't pray, Satan will make mess of me. Gbàdúrà o, gbàdúrà o.
Bwana, rehema zako ziwe juu yangu, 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 katika jina la Yesu.
Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me.
Rehema zako Bwana, rehema zako Bwana, rehema zako rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako,
I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me.
Bwana, Fungua watoto wako, fungua watoto wako katika jina la Yesu, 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 katika
If Jesus can pray, if Peter can pray, if Babalola can pray, who am I not to pray?
jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu
If Pastor Chris can pray, if Peter Daniels can pray, oh, if GUC can pray, who am I not to pray?
niokoe kwenye kinywa changu, mdomo wangu okolewe, mdomo wangu okolewe katika jina la Yesu.
If Oyedepo can pray, if Benson Idahosa can pray, if our fathers can pray, who am I not to pray?
Niokoe na shimo la kuzimu, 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 niokoe na shimo la kuzimu.
For we cannot pray enough. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. You need to know that every man that is made, he has built on a ritual, and that ritual is called the place of prayer. The place of prayer, the place of prayer. You don't need to have a good voice. Just go there. Papale, skokapalata, epempele, puma, ipalitakuse, epele kabo, atapabele, ukampele dekabai, ibrata, ibrata, abelia sote, frede pali, ukapele dema, bratatatatae, bratatatatae, akababoa, akababao, ibao, ibao, ibebebebabao, abababababa, ebebebebea, ibo, ibo, ababo, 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 ashatera, ibabo. Even when your strength is failing, you press on again. Pale, pale, atom, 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 pale, kapo, ete pala scope, pala. When you feel weak, you pray again. Anemo, anemo, atemo, aseme, urieteka fuli, afili kwa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
When your strength is losing,
Rehema za Mungu ziwe juu yako, rehema za Mungu ziwe juu yetu, rehema za Mungu ziwe juu ya kila mmoja, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
sure you don't
Uokolewe na kila uharibifu, uokolewe na kila mtego, uokolewe na kila uovu, uokolewe na kila ubaya, kila mtego uliotegwa kwa midomo yako upotee, kwa matendo yako upotee. Rehema za Mungu ziwe juu yako. Kila mtego uliotegewa huko mbele ya maisha yako, ili upotee kwa maneno yako, upotee kwa matendo yako, rehema za Mungu ziwe juu yako, rehema za Mungu ziwe juu yako. Mungu akurehemu, Mungu akuokoe, Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Haya ni maombi yangu mbele za Mungu. Omba na wewe mbele za Bwana, mwambie Mungu, kila mtego ulio mbele yangu kaniokoe nao katika jina la Yesu. Kila uharibifu ulioandaliwa mbele yangu kwa maneno yangu na kwa matendo yangu, Mungu naomba unijalie neema. Rehema zako ziwe juu yangu, rehema zako ziwe juu yangu, rehema zako ziwe juu yangu, rehema zako ziwe juu Yangu. Mwambie Mungu akurehemu, akuokoe, akusaidie katika jina la Yesu. Usiingie kwenye kila aina ya uharibifu kwa maneno yako. Nimekuambia kwamba maneno mengine yanafadhaisha. Ikiwa wanadamu tu wanachukia wakisikia tumeongea vibaya, ikiwa mahakama zinafunga watu kwa sababu tu waliongea vibaya, basi uelewe kuna uwezekano yako maneno unayaongea, mbingu zinakasirika, malaika wanakasirika, Jehova anakasirika, Yesu anakasirika, na mwisho wa siku unaingia kwenye hatia, unaingia kwenye mapito mabaya kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe, uliokuwa unamsimulia mke wako, uliokuwa unasimulia wadogo zako, uliokuwa unasimulia familia yako, uliokuwa unasimulia watu mbalimbali. Rehema za Mungu ziwe juu yako kwa maneno yako. Bwana akurehemu, kwa matendo yako Bwana akurehemu. Mwambie Mungu nirehemu leo, nifunge lijamu kwenye mdomo wangu, niwe na mipaka ya kuongea, nisiongee chochote ninachojisikia kuongea, bali niongee kama unavyotaka. Nifunge Bwana lijamu, mdomo wangu uwe na hekima, uwe na hekima ya kutambua kuna Mungu juu yangu anayesikia ninachokisema, kuna Mungu juu yangu anayeona nayoyafanya. Rehema za Mungu ziwe juu yangu katika jina la Yesu. Bwana akurehemu katika jina la Yesu. Bwana akurehemu katika jina la Yesu. Bwana akurehemu katika jina la Yesu aliye hai. Naomba nisikie ndugu yangu, nikwambie, tumejiingiza kwenye hatia nyingi kwa sababu ya maneno yetu. Hatujui kwamba unapokuwa unaongea shetani anapiga makofi, tayari ameshamtibua Mungu, tayari ameshamchokoza Mungu. Wewe uone, unaona kawaida. Unajua kuna mambo mengine tumeyaongea, tumeongea kwa watu yamekuwa ya kawaida sana, lakini kwa sababu yale maneno hayawahusu watu, yanamhusu Mungu moja kwa moja. Mwanadamu mwenzio anachekelea, huyu unayemwambia anasikia vizuri, lakini kuna mbingu zinakasirika, malaika wanachukia. Siku moja nakumbuka nilikuwa nimekaa na watu fulani tunaongea, kijana mmoja akaongea maneno fulani hivi ambayo hayakuwa mazuri, na mimi moyo wangu ukanishuhudia ndani kwamba maneno haya sio mazuri. Tulipomaliza kuongea nikalala. Nilipolala nikaona juu kama kuna wingu limekuja. Lile wingu lilikuwa dogo tu, baadaye likawa jeusi. Lilipokuwa jeusi ikatoka radi kwenye hilo wingu, ikapiga yule kijana, ikamlalua kabisa. Niliona ndoto, nikaamka nikamwambia, inawezekana maneno uliyoyaongea hayajamfurahisha Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, nenda kaombe rehema. Lakini sijui kama alinielewa au kunielewa, maana tayari alishakufaga. Sikia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unaweza ukawa unaongea na mtu, yakawa ni maneno yanayomfurahisha huyo mtu, mke wako, mchumba wako, mpenzi wako, lakini Mungu je? Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unaongea maneno mdomoni mwako, uwe kuna unaowaogopa. Wa kwanza awe Mungu, wa pili iwe serikali, wa tatu wawe unaowapenda. Uwe na hekima juu ya Mungu, juu ya utawala ambao Mungu amekupa na juu ya watu ambao Mungu amekupa. Maneno yako yanaweza kukuingia kwenye matatizo na Mungu, matatizo na serikali inayokuongoza, matatizo na watu unaowapenda. Kote ukaingia kwenye mateso na maumivu, kwa sababu Mungu anaweza kukutesa. Serikali ambayo Mungu amekupa inaweza kukutesa, na wanaokupenda na unaowapenda wanaweza kukutesa. Mungu akupe neema ndugu yangu, popote pale ulipo, uyaelewe maneno haya katika jina la Yesu na uendelee kuyaombea popote pale ulipo. Wengi wanatamani niendelee kufundisha, lakini natumia angalau saa moja. Yesu anasema mkukesha nami hata saa moja. Nami najaribu kutumia kila siku saa moja, angalau nikipitiliza saa moja na dakika 10 20, kwa lengo la kwamba na wewe upate muda mwenyewe ukibaki peke yako uendelee kuomba. Mungu akupe neema yote ambayo nimekufundisha leo ya kujenga kwenye akili yako na ya kusaidie. Lakini kingine, Mungu akujalie neema uendelee kuomba katika jina la Yesu, haya ambayo umeyasikia na haya ambayo umejifunza. Mungu akubariki sana. Lakini jambo la mwisho, kama unatamani kusapoti huduma hii, tamani kutoa sadaka kwenye maono haya, unaweza ukaituma au ukatutafuta kwa namba ya 0655 29 98 53. Lengo la kukuambia hayo ni kwa sababu tu ya kusapoti kazi ya Mungu. Uwe unaelewa kabisa katika akili zako kwamba hii kazi ya Mungu inasapotiwa na ni Mungu ameweka mifumo hiyo. Hajawahi kushuka Mungu kuisaidia kazi yake moja kwa moja, bali anatumia watu Ambao wanampenda yeye kuisapoti kazi yake. Kazi ya Mungu inakuwa ni ngumu kwa sababu watu wengi hawako tayari kuisaidia kazi ya Mungu. Wamekuwa partner wa vitu mbalimbali, lakini hawako tayari kuwa partner wa kazi ya Mungu ambayo inamfurahisha. Anatamani iendelee, lakini sio kwa nguvu zake yeye, bali kwa nguvu za mtu mwingine. Mungu akupe neema, ufunguliwe moyo wa kujifunza kusapoti unachokipenda ili kifike kule ambako Mungu amekusudia. Lakini ukikiacha kitabaki kupitia mateso mengi na tabu nyingi. Kwa mfano, tunapoendelea vipindi hivi, changamoto zinakuja nyingi za mitandao, za vitendea kazi. Kwa mfano, leo mchana tulikuwa tunaandaa kamera zetu kwa ajili ya vipindi, zimetusumbua sana. Sasa yote haya pakitokea watu ambao wana moyo wa kusapoti, wanafanya kazi ya Mungu iwe rahisi na iwafikie wengi. Shetani alichofanya, watu wake amewafundisha kusapoti, na ndio maana kazi ya shetani inaenda kwa spidi sana. Leo ukijiita mimi ni msanii, utapata watu wa kukusapoti kama unaimba mambo ya dunia, na watakufanya kuwa mtu mkubwa duniani, upeleke ujumbe ambao unabomoa maisha ya watu. Lakini ukitokea ukawa ni mtu mwenye ujumbe wa neema ya Mungu utakaobadilisha maisha ya watu, watu hawawezi kusapoti. Ndio maana hata waimbaji wengi walishindwa, kwa sababu watumishi wanawaita na hawako tayari hata kuwafanya wale. Sasa mwimbaji akitoka pale kwenye huduma anaenda kula nini nyumbani? Mtu anakuambia unamtumikia Mungu, lakini hata mchungaji mwenyewe ambaye yuko pale anasubiri Mungu atoe sadaka pale kupitia wale watu na yeye afanikiwe maisha yake. Kuonyesha kwamba shetani alichokifanya, tumekuwa na mioyo ya kuto kusapoti kazi ya Mungu. Mwisho wa siku wale watu wanakata tamaa. Mwisho wa siku ile kazi inaharibika. Ukikipenda kitu kisapoti, kifike kule ambako Mungu amekusudia, ili na wewe uzidi kufurahi. Mungu awabariki sana wote mnaoshiriki maombi yetu tangu mlikotoka mpaka wakati huu. Tukutane tena kesho siku ya 12 ya maombi yetu. Tunaendelea maombi yetu mpaka siku ya 15 ambayo ni tarehe 1. Mungu akujalie neema popote pale ulipo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki na kupenda. Shalom, shalom, shalom.